Hii ni sehemu ya tano ya kipindi chako cha Qarin. Hiki tunamzungumzia jini ambaye yupo na wewe katika maisha yako, anaambatana na wewe popote pale utakapokwenda, ambaye anaitwa Qarin. Jini ambaye amezungumzwa katika vitabu mbalimbali, katika vitabu vya tiba, lakini kadhalika Mtume alishawahi kumnukuu, kumsema, lakini kadhalika Qur'ani pia imeshamtaja mara nyingi sana. Ukitaka taarifa zaidi kwa mambo ambayo yalikwisha kupita, rejea katika episodi za nyuma. Sasa tunamzungumzia Qarin katika sekta ambayo leo tunazungumzia mzimu. Leo tutazungumzia mzimu. Mzimu na mahusiano gani na Qarin? Kama nilivyotangulia kusema, Qarini ni kiumbe ambaye, jini ambaye wewe utakapozaliwa yuko pamoja na wewe until the day utakapokufa. Sasa kwa sababu Qarini huyu anakuwa na wewe, anaambatana wewe siku zote, siku ambayo wewe ikatokea umefariki, umekufa, watakuosha, watakuandaa, watakupeleka makaburini. Pale mahala ambako wewe kaburi lako limechimbwa, unakwenda kuzikwa, yule karini huenda kubaki pale. Akibaki pale, ukifukiwa, yeye anakuwa hana mahala pengine pa kwenda, maana kila mtu ana karini wake, anasimama pale. Akisimama pale ndo sasa wanaitwa majini wa makaburini. Kwa ukisikia majini wa makaburini, asilimia kubwa, japo wapo wa namna mbalimbali huenda makaburini, lakini asilimia kubwa ukisikia majini wa makaburini ni wale majini ambao wa watu waliokufa, ambao walikuwa wakiishi nao. Sasa wale watu wamekufa, hawana mahala pa kwenda, wanakaa pale. Kama katika mji huo husika ambayo huyo mtu amefariki au makarini wapo mji ule, basi wana sehemu, wana pango, labda wanaabudugu mizimu na vitu gani vingine, basi yule jini ataondoka, atakwenda kwenye mapango kwenda kuishi ili yaabudiwe kama sehemu ya mizimu. Ndio hao huitwa majini wa mapangoni, sawa sawa, eh? Au tunaita katika lugha ya Kiarabu sukanul kuhuf, wale wa makaburi tunaita sukanul maqabir, wakazi wa makaburini hawa tunaita sukanul kuhuf, wanaishi katika mapango. Lakini pia sehemu ya tatu ambayo jini huyu anaweza kwenda endapo kama ukoo au familia husika ya mtu ambaye yule amefariki mwenye karini wake, kama ilikuwa ina itikadi na imani fulani ya mizimu, basi yule jini atarudi kwenye ile familia kwa ajili ya kwenda kutumikiwa kama mzimu. Sasa watu wanaokimuuliza mtu mzimu ni kitu gani, atakwambia mzimu ni mtu fulani aliyekufa, kisha anarudi kuwa hai, sio ni kwa namna gani. Basi tafsiri halisi tu ni kosa ya mzimu. Swali linakuja, kwa nini unakuwa mzimu wa babu? Yaani kwa nini unakuwa mzimu wa babu na kwa nini uwe na sura ya babu? Iko hivi, kwa sababu huyu qarin ndio ameishi na muhusika kwa muda mrefu, maana yake anafahamu each and everything, kila kitu anakijua, kila kitu qarini huyu anakifahamu. Kwa hiyo kwa kawaida katika maisha huyu qarin anakuwa katika sura yako wewe. Labda nikupe sifa moja, ukiota ndoto umekwenda sehemu fulani, basi kitaalamu hukwenda wewe, alikwenda karini wako, ila unapata fursa ya kumuona huyo karini kwa sababu katika sura yako, kwa sababu yule karini yuko kwako wewe. Na hata wakati fulani ukiota ndoto unapaa juu unashuka chini, huwa ni huyo karini amepaa ameshuka chini, wewe sasa ndio unaota kwamba umepaa umeshuka chini, inakuwa namna hiyo hapo. Na hata pia ukiota umemuona mchawi, mara nyingi inakuwa ni huyo karini wako anakuonyesha kile ambacho yeye kakiona, ndio wewe ukaota umemuona mchawi. Asilimia 75 ya ndoto tunazoziota, 75 si mia, asilimia 75 ya ndoto ambazo tunaziota ni matukio ambayo yanaonwa au yanafanywa na hawa makarini. Kwa hiyo anakujua na anaishi katika sura yako wewe. Na kuthibitisha hili, inatokea wakati fulani mtu anakuota kuwa wewe ni mchawi, alafu anaota kuwa umekwenda kumloga na hali ya kuwa wewe uchawi haujui. Nini kinachotokea? Ni kwamba yule karini wako ndio anakwenda kwenye usingizi wa yule mtu. Akienda kwenye usingizi wa yule mtu, automatically yule mtu atakuona wewe. Eleweka vizuri hicho kitu nielewe. Una mahusiano na mtu akakuota, basi huwa mara nyingi yule karini wako ndo amekwenda kwake. Sasa matokeo yake yule ndo anaona. Kwa hiyo yule karini wako anaweza akafanya kile ambacho wewe ulitakikana ukifanye. 25 zilizobakia ndio zinasababishwa na nani? Na Mwenyezi Mungu anaweza kuwa ameamua kukuonyesha jambo au sheitani ameamua kukuchezea. Kwa asilimia kubwa ndoto zinazokuja zinasababishwa au karini wetu ile ndio anafanya yale mambo. Kwa hiyo anakufahamu wewe, anajua kila kitu kuhusu wewe. Kwa kuwa anafahamu kila kitu kuhusu wewe, akiwa anaishi ataishi kwa sura yako ile, atakuwa ni invisible, haonekani. Hivyo basi ukarini akienda kwenye ndoto ya mtu fulani atakwenda kwa sura yako, sawa sawa, eh? Atakwenda kwa sura yako. Kwa hiyo atakuja kwenye familia, akikuta familia mnaamini amini na kuogopa ogopa mambo ya mizimu, anaweza akakuendesha. Binti mmoja mdogo sana wa miaka takriban 8 alimuota babu yake mara kadhaa, babu yake akimwambia mateso mnayopitia katika familia Ni kwa sababu hamkumpatia jina la bibi, yani mtoto mjukuu alimuota bibi yake. Akaambiwa akupe jina langu. Mjukuu yule akawaambia familia, jamani, mnatakiwa mnipe jina la bibi ili mimi niache kuumwaumwa na maisha yaweze kuendelea. Wakasema wewe umejuaje? Akasema ni kwa sababu mimi nakutana na bibi, bibi ananitokea katika ndoto, nakutana naye. Familia haikuamini kama yule mtu anakutana na bibi yake. Akaambia sasa, ukitaka tuamini, tuambie mambo ambayo sisi unahisi kwamba wewe hauyajui, sisi tunayajua kuhusu bibi yako. Akaanza kuambia, akaambia bibi alikuwa anapenda chakula fulani, anapenda chakula fulani, watu wote wanakubali. Na huyo bibi amefariki miaka 3 kabla ya kuzaliwa huyo binti. Yaani huyo bibi amefariki miaka 3 kabla ya kuzaliwa huyo binti. Huyo binti hakuwahi hata kuiona picha, sura wala picha ya huyo bibi yake. Lakini akaambiwa hebu ingia ndani, kaangalia katika picha alafu tuambie ipi picha ya bibi yako. Hakuwahi kuonyeshwa. Yule binti akaingia ndani kusearch katika picha nyingi, akaikuta picha ya bibi yake, akaambia huyu ndiye bibi yake. Watu wakashangaa, kamjuaje? Ili kuaminisha kwamba kweli anatokewa na bibi, yule binti akawaambia, ninaombeni mnipeleke, niwapeleke mahala ambako bibi alizikwa. Basi wakasema sasa bibi hajazikwa hapa. Anasema ndio, najua hajazikwa hapa, nyinyi pandisheni gari twende mpaka kwenye kijiji ambacho bibi alikuwa akiishi. Wakamchukua yule binti wakaondoka naye mpaka kwenye kile kijiji. Walipofika kwenye kile kijiji, basi yule binti aliposhuka tu kwenye gari akaambia, mimi nitakupelekeni mpaka mahala alipokuwa anaishi bibi, mpaka mahala ambako ni kaburini mwake. Kutoka pale sehemu aliposhuka kwenye gari, binti mgeni ambaye hajawahi kufika ndiye anayewaongoza, anawapeleka, anaambia hapa bibi ndiye alikuwa anashindaga hapa, ile nyumba ilikuwa ni rafiki yake wa bibi, na yeye pia kashafariki, ile nyumba pale ndio bibi alikuwa anaishi, twendeni twendeni kupelekeni. Wanaenda kwenye makaburi mengi, anatafuta kaburi iliyo katikati kabisa, anaambia sasa hili ndio kaburi la bibi. Na ni kweli watu wakamwamini kwamba ni kweli anatokewa na bibi. Lakini nini ambacho kimetokea? Kimetokea ni yule karini wa bibi ndio anayemtokea huyu mtoto, kwa sababu yule karini wa bibi ndio anajua details na kila kitu. Kwa kinachotokea ni kwamba yule karini ndio anayemtokea huyu binti na kumuonyesha kwamba mimi ndio bibi yako. Kwa hiyo wale wanaoteseka na mizimu basi wajue kwamba wanateseka na mashaitani ambao walikuwa kwa watu wao, ndugu zao waliofariki, alafu ndio wanawatesa wao. Na hii inatokea mara nyingi sana mtu anapokuwa anaota ndoto za watu waliokufa au unamuota mtu aliyokufa mara kwa mara, mara nyingi sana huwa ni huyo karini. Huyu ni mzimu. Ukiwa na swali la ziada kuhusiana na mzimu hujaelewa, tafadhali comment hapo chini, mimi nitakuweza kukujibu, lakini pia namba yangu ya simu inapita, inshallah ninaweza kukufahamisha. Na hili darasa nizungumzia mzimu. Kumbuka tunamzungumzia qarin.